Katika kutekeleza mabibi na bwana, katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha huduma za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR zinaanza mwisho wa mwezi wa Julai, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Naendelea kuchukua hatua kadhaa, kwa maana ya shirika tutachukua hatua kadhaa, na mojawapo hii
Mara ya kwanza Tanzania, furahia internet yenye kasi zaidi ulimwenguni ukiwa ofisini na rauta ya 5G. Pakua na kupakia mafaili makubwa kwa ajili ya biashara yako au ofisi, na rauta yenye uwezo wa kuunganisha hadi vifaa 200 kwa wakati mmoja bila kikomo, na yenye kasi ya kuwezesha kufanya shughuli zako zote za kiofisi kama kufanya mikutano ya video bila kukatakata kwa urahisi na rauta moja. Kwa msaada zaidi.
ambayo tunategemea kwamba tutaanza tarehe 14 Juni, kwa maana ya Ijumaa. Hii itatupa learning curve kubwa sana katika uendeshaji, kwamba anapokuja mheshimiwa vitu vingi kama tutakuwa na changamoto tutakuwa tushaziona na kuzitatua mapema. Katika kusafiri kuna vitu ambavyo alizungumza mtu wetu wa biashara hapa ambao haturuhusu. Treni yetu ya zamani itaendelea kuwepo na watu wataendelea kuitumia, kwa sababu ndio treni pekee ambayo inatufikisha Mwanza, inatufikisha Mpanda, Katavi, inatufikisha Kigoma. Watu wataiondoa. SGR haijaja kusubstitute au kuiondoa MGR, treni ya zamani. Sasa kule kuna utaratibu tofauti kidogo, mafurushi makubwa. Huku hatutaruhusu hiyo kitu, au mtu aje na vyakula sijui, hatutaruhusu hiyo kitu. Ungependa kwamba treni hii kwa pesa ambazo zimetumika sisi za pesa zetu wote sisi wa Tanzania tuitunze. Yaani watapokuja wenzetu kule ambayo inafanana na hii treni tuliojenga, basi waone mandhari ile ile. Najua kutakuwa na rationale ya kuzungumza, mbona hii sasa inakuwa hivi inakuwa hivi. Lakini tutakuwa very strict, tutakuwa na skani pale chini. Haitakuwa kama ile ya zamani unapita tu. Una skani, tunataka kujua una nini. Hata ruhusiwa mtu kuingia na silaha kule. Nafikiri jeshi letu la polisi litakuwa na utaratibu tofauti. Watu ambao wanatembea na silaha airport unajua tofauti wa kusafiri. Kwa kuna vitu ambao tutaandika pale ambao haviruhusiwi kuingia kwenye train. Lakini nilivyosema ni kwamba tunataka unachosafirisha tukijue ni nini. Utakuwa na skani, unapitisha mzigo yako pale, tunajua unasafirisha nini. Na hiyo najua sio utaratibu wa kawaida tuliokuwa nao, lakini tutaanza taratibu, tutaeleweshana tu. Tutaweka vijana wetu pale, mtu kueleweshwa kama kuna mzigo wako litabaki pale. Aidha ubaki mzigo wewe uende au mbaki wote nyinyi. Lakini hatutakuwa na compromise na standard.